Wananchi na sisi pia tukaa tutambue kwamba mazingira ni jambo la muhimu. Nina maana hata nilipofika hapa nimezungumza na nyie kwa hali ambayo inaonekana, tukalizungumza. Lakini la pili, kwa upande wa serikali, mimi niombe nizungumze kwa sababu pana mwakilishi wa mkuu wa wilaya hapa, pia kuna afisa mazingira. Kuna jambo linatuchanganya kidogo, nataka niungane na mawili matatu kutoka kwa wananchi. Uelewa wa kile kibali, tunaomba uwe na elimu ya kutosha. Uelewa wa neno kibali uwe na lugha ya kutosha na elimu ya kutosha, kwa sababu kama unafika, mtaalamu wangu hapa ndugu yangu Magesa amefika kwa wananchi akawaambia taratibu, unapotaka kutumia maji utumie taratibu gani. Wale wananchi wakafuata zile taratibu, baadaye wakaonekana wao ndo wana makosa. Hili ndo linalotusumbua. Na mimi nimepata pia kibali cha ndugu yangu Oswald, anaonyesha alipewa kibali tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022, na kibali kile ni cha mwaka mmoja, lakini baada ya siku chache amelipa shilingi 200,000, ameenda kuambiwa pale hatakiwi kutumia maji. Sasa niombe hapa kwenye kipengele cha wataalamu, hebu watupe mwongozo. Kama yule mtu amelipa zile hela shilingi 200,000, alafu baada ya muda mchache ameambiwa hatakiwi, nini anafanya?
Jibu liko hapo sasa.
Jibu liko hivi, hakupewa kibali. Unajua neno kibali na ombi la kibali ni vitu viwili tofauti. Kibali kinaambatana na fomu utajaza, alafu zitapelekwa bodi mpaka kibali kije kitoke, sio chini ya siku 40. Na ni lazima vikao vikae, natoa taratibu hizo, lazima vikao vikae, tatangazwa kwenye gazeti la serikali. Vikishatangazwa kwenye gazeti la serikali, waziri mwenye dhamana ndiye atatoa kibali. Sisi tumeruhusiwa kama jumuiya kukusanya maduhuli ya serikali. Kukusanya maduhuli ya serikali. Kwa hiyo tuko hapa sisi, ukija kusema mimi nataka kulipia kisima, nakupa taratibu za kisima, unaenda unalipa. Unasubiria mpaka upate kibali cha kuchimba kisima. Ukitaka kuchepusha mto, unaomba na kuambia lipa. Ukishalipa, unajaza fomu, unasubiria kibali kitoke cha kuchepusha mto.
Naomba nirudie sasa kwenye hoja yangu.
Bado nimalizie la mwisho. Baada ya hapo sasa, vibali vikija, tutakuita ofisini, bwana njoo kibali chako kimetoka, ndio unachepusha au unachimba kisima, unafanya chochote kile kinachohusiana na maji. Kwa hiyo tukikupa risiti tu ukasema tumekupa kibali, nafikiri sio taratibu. Nafikiri utaratibu kwenye vikao tumezungumza sana.
Kiongozi wangu, nadhani umenielewa hoja yangu. Nimesema swala la kibali tunahitaji elimu ya kutosha. Kama yule mtu alipewa kibali tarehe 9 mwezi wa 6 na hoja ya mzungumzaji ni siku 40 atapata kibali, naomba tuende kwenye hesabu za kawaida.
Kuanzia
Toka mwezi wa 6 mpaka leo ni siku ngapi? Zitakuwa 40 hazijafika au zimevuka? Na amefanya nini na yule mtu aliyempa kibali? Sasa hoja iko hapa. Mwananchi unapomkatia risiti umemwonyesha umekubaliana. Na naomba kwa nyongeza yake, kama yule mtu amelipa 200,000, ile ni hela ya maombi au ya kibali? Maana tayari hajakubaliwa, lakini pia ameambiwa achepushe maji, na kwenye risiti yake imeandika kuomba kutumia maji kwenye mabano uchepushaji wa mto.
uchepushaji.
Kwa maana yule mtu ana haki ya kwenda kuchepusha. Sasa ni lini alimwambia achepushe, baada ya muda gani? Hapa ndo tunapogombana na wananchi na wataalamu.
Naomba nilijibu mheshimiwa. Mheshimiwa, nimekagua sana risiti ile na nilimpa mwenyewe kuomba kutumia maji na kuomba, sikumwambia katumie maji. Sasa mimi niombe, wewe ni mwakilishi wa wananchi hawa, kwenye vikao vyote vya maji, kwenye vikao vyote vya maji umefika mheshimiwa, lakini tunapozungumzia mambo ya maji unakuwa unakatalia hili. Sisi ninayo ofisini hapa, nimetoa mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Mimi nafikiri unatakiwa kuelimisha wananchi kwa sababu umekuwa kwenye vikao vyote mheshimiwa diwani, kuanzia Maenje na vikao vyote tunavyokaa.
Na naomba niruhusiwe. Kwa kweli mimi
Mimi sipo kwa ajili ya malumbano, nafikiri tumefanya vitu vyote hapa.
Samahani kidogo.
Msije mkasema mimi naonea. Kama mkupata elimu basi viongozi wetu hawatufikishii hiyo elimu, kwa sababu tunakaa vikao vingi mno na mpaka tunalipana mpaka na hela. Tukiishia pale hazifiki huko, elimu zote hazifiki huko. Mzee Alo ni mzee wangu. Nimefika pale mpaka nikaona aibu. Wamekukamata nikasema sasa huyu mzee wangu nao mkamata tena. Na ni mimi mwenyewe nimekuachia pale nikasema mzee nenda.